Karibuni katika simulizi na mikasa mbalimbali. Leo nimeandalia mkasa ambao wa muuza maji alitokea kuwa tajiri. Huyu amekuwa ni kijana ambaye muuza maji amekuwa ni kijana ambaye anajituma na mwenye bidii ndani ya kuuza kwake maji. Watu wengi wakawa wakimsifia katika huyo mji na kijijini, maana kijana alikuwa akijituma katika mambo yake ya kuuza maji, lakini amekuja kupata na kufanyikiwa. Mafanikio yake yamekujaga ghafla, amekuwa akimiliki mali, pesa na nyumba na gari. Kwa hiyo msikilizaji unayetufuatilia mkasa huu wa muuza maji, basi msikose kutusubscribe, kutulike na kushare. Tutapatia alama yetu ya kengele ili video yetu na mikasa iwe ikiwafikia popote mlipo. Kijana huyu anatuhadisia na kusema kwamba sio kila tajiri utakayemwona katika maisha yako, basi wengine walipofanyikiwa wana siri zito waliopeleka ndani ya roho zao, na sio kirahisi kujua mafanikio yake wapi alipoyatoa. Endapo utakapojitenga katika ushirikina ama utakapojitia fasi ambapo unahisi pana mzigo mzito ndani ya roho yako, kuwa ndio utajua ulimwengu unapoelekea. Sio kila rafiki unayesikia anakwambia ni tajiri, ama sio kila tajiri utakayemuona ukahisi mafanikio yake yamekuja haraka. Wengine wao wana siri ambazo zipo ndani ya roho zao. Basi ukitaka kuwa tajiri, kubaliana na siri utakayopeleka moyoni mwako itakayokuangamiza mpaka siku zote ya maishani mwako. Imekuwa mida ya alfajiri, ameonekana huku ndege wakipepeseka, huku mwezi ikichomoza na kusema kwamba ni ishara asubuhi palifika. Alionekana kijana mmoja ambaye amekuwa akilala katika nyumba ya nyasi. Huyu kijana amekuwa kijana ambaye ni muuza maji, amekuwa anaga mtu yeyote, amekuwa akiishi peke yake. Alikuwa na wazazi sababu wazazi wake walifariki katika miaka iliyopita, akakuwa akiishi peke yake. Hapa aliamka na kwenda kisimani ili aende achote maji, angalia chashara chake siku zote za maisha yake. Kazi ndio kwa kazi yake kuchota maji, kisha anayachuuza, anapata pesa zake na kuendelea maisha mbele. Anayejua ladha ya maji ya kisima ni wanakijiji pamoja na wale wa bodaboda wanaoyauza, huwa ndio wanajua ladha yake. Na huyu kijana amekuwa ni kijana mtanashati kwa sababu ya umaskini ndio umemfanya fukara. Wazazi wake wamefariki katika miaka iliyopita kwa sababu ya kukosa kile chochote ambacho walichokipata, lakini huyu kijana ameishi kwa Mungu aliyomjalia maisha yake. Siku zote anayejua hali ya maisha yako ni Mungu peke yake, maana yeye ndiye amekuleta katika ulimwengu wenye shida na raha. Basi kama utakuwa na shida, amini ndio riziki yako Mungu alikupangia itakuja kikawia, hata kama wewe uliofanyikiwa. Sio kila mara kucheka wenzako walioshindwa. Huyo kijana ni kijana ambaye kama jinsi nilivyokuwa nimewahadisia, ni kijana mwenye bidii, amekuwa akijituma. Hapa amekuwa akiuza maji yake, anachokipata kidogo anakiweka. Najitahidi kumuita muuza maji kwa sababu wewe msikilizaji unayetufuatilia na kutusikiliza, na mimi utanielewa kipi ninachokizungumzia, lakini kwa majina yake amekuwa ni kijana ambaye mtanashati wake akiitwa Jean. Jean amewahi kutokea kuwa na rafiki yake. Huyu ni rafiki yake ambaye waliosoma fasi moja, walisoma shule moja, japo maskini napo unapokunasa kuwa mwenzako unatoka mwana amekuacha, lakini huyu kijana amekuja na kumtishia pesa. Ndio Jean akashtuka, akaona pesa hii kuangalia hivi, akakuja kugundua na kubaini kwamba ni rafiki yake yule wa zamani ambaye waliosoma pamoja. Ndio yule rafiki yake akatokea na kumwambia Jean, mimi nimekuona kipindi niko kule, sikuwa naamini kwamba ni wewe rafiki yangu, naona maisha yako yashakuwa hatari sana, basi chukua hizi pesa bakiana nazo. Jean ameshangaa kuona mbumba wa pesa anaopewa, akataka kumkabidhi maji, lakini rafiki yake anamwambia hapana, ingia ndani ya gari nikupeleke. Ndio Jean alipoingia ndani ya gari, amekuwa akiangalia mafanikio ya mwenzake kwa akitingisha kichwa na kumwambia inabidi na mimi nionyeshe njia ndugu yangu, mimi naona wewe ushagafanyikiwa. Ndio rafiki yake akamwambia usijali, maana ushanipata nishakuona, wewe ndio mkwaga mtu wangu wa kwanza, sasa leo nitakwenda nikuoneshe. Ndio alimchukua akampeleka nyumbani kwa Jean. Jean alipofika akamwambia basi rafiki yangu, mimi hapa njoo kwangu. Rafiki yake ameshangaa kuona nyumba ya Jean imekuwa ni nyumba ambayo yenye nyasi. Akamwambia basi kesho nitakuja kuchukua kwa sababu kuna nafasi tutaelekea, si hivyo rafiki yangu? Ndio akamwambia sawa, kuna shida. Akachana mwaga. Jean alipofika ndani ya nyumbani mwake amekuwa akifurahi kumuona rafiki yake, maana kwa ni siku mingi, huku akishukuru Mungu na kusema kwamba Mungu, kuna muda unamkumbuka mja wako. Siku iliyofuatia imekuwa majira ya asubuhi, huyo rafiki yake kuja kumchukua Jean na kumwambia Jean, inabidi nakuja kuchukua, twende nyumbani kwangu, alafu kesho yake nitakupeleka ile fasi ambapo unapotaka kuwa kama mimi. Jean amefurahi sana kumwambia ndugu yangu, utakuwa umenisaidia maana hali yangu ni mbaya sana. Ndio akamchukua Jean na kuchukua gari wakaondoka. Sasa walipofika ndani ya mjengo wa rafiki yake, Jean amekuwa kizubao kwa kuangalia manyumba ya kifahari, akamwambia ndugu yangu, kweli wewe ushafanyikiwa, sasa na mimi inabidi unipe njia ya mafanikio. Ndio rafiki yake akamwambia usijali, mimi nishakwambia Jean, ondoa wasiwasi, ushanikamata na ushaniona, basi kila kitu kitakuwa sawa.
Ilipofika majira ya asubuhi, Jean na rafiki yake wamechukua safari na kuongozana kwa mtaalamu ili amwelekeze ni jinsi gani atakapopata mali. Maana Jean ni kijana ambaye amekuwa akijituma sana, na gisi alivyomwona rafiki yake waliosoma pamoja, ndio akamwambia mkasa wote wa kumwambia nielekeze. Ndio rafiki yake amempeleka kwa mtaalamu. Walipofika kwa mtaalamu, mtaalamu akamwambia afadhali mlikuja, maana nilikuwa nikiwafikiria na kuwaota, bora kama mlikuja basi kama mtafuata masharti yangu kila kitu kitakuwa sawa. Ndio yule mtaalamu amewachukua na kuwaongoza makaburini, kwa sababu kwa makaburini ndio atakupatia sharti lake. Aliwaambia mimi sharti langu la kwanza nitamuita jini, maana huyo jini akishakuja ni wa kike, atakupa sharti lake yeye, usipolala na mwingine mwanamke yoyote katika huyu ulimwengu zaidi yake. Ndio mtaalam alifanya ujuzi wake kama mtaalam, anakuwa akiita huku na kule. Huku kijana Jean amekuwa akisikia oga, lakini kwa sababu rafiki yake amekuwa na uzoefu haya mambo, sasa ghafla na kufumba na kufumbua, yule jini amekuja na kumtokea yule kijana Jean. Jean ameogopa na kutetemeka, akamwambia usiogopi, mimi ndio nimekuja sasa, kwa kama unataka utajiri nakupa sharti langu ambalo ni moja. Hilo sharti langu sitaki ulale na kiumbe yoyote mwanadamu zaidi yangu mimi. Sasa kwambia mwende mlale, mkipindi mtakapolala mtajikuta mlipata pesa. Sasa hapa Jean ameamka na asubuhi na mapema anakuja kutana mbumba wa pesa upo ndani ya shuka lake. Amekuwa akifurahi sana kuna rafiki yake, akasema kweli yule mtaalam ni mtu kweli sahihi. Na yule rafiki yake akatokea akamwambia Jean, nilikwambia huyu ndio amenifanyia maisha yangu yakanyooka. Sasa hapa naona kuwa tajiri mkubwa, miaka imeenda, siku zimesogea, huku Jean ashafungua makampani, yani amekuwa ni mwanaume kabisa, huku kila akitembea watu wanamsifia, makampani alifungulisha, wana gari amenunua, sasa hivi ni gari yake akauza na nyumba, amekuwa ameuza nyumba moja moja kifahari sana, maana jina lake lilikuwa ishakuwa Jean, sio tena yule muuza maji, maana alikuwa ni kijana ambaye mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, alikuwa anajiweza kwa uwezo wake, kwa pesa nyingi sana ambazo alikuwa akimiliki, na hizi pesa zimekuwa ni za makaburini. Yule mtaalamu mganga alimwambia Jean, popote unapotaka pesa wewe uende makaburini, tamka maneno fulani, basi utapata pesa yoyote unayoitaka, lakini sharti ya yule mwanajini usipime kulala na kiumbe ambaye ni mwanamke yoyote yule. Sasa siku moja Jean alikuwa anapika nyumbani kwake, akajisikia upweke. Unaona mwanaume hata kama uko bosi unaokuwa na pesa, basi utataka mwenzako, utataka mpenzi wako, utataka watoto. Akasema mimi kesho kwanza naenda kuuza perfume, maana hiyo perfume nitaenda kununua itanisaidia kwanza siku zote nikitaka kwenda kwenye sherehe. Alipofika kwenda kuuza perfume, alimkutana msichana ambaye ni mrembo sana, ndio akamwambia msichana mambo. Yule msichana akamwambia poa, akamwambia mbona nakuona kwa mzuri? Akamwambia niko sawa, tunaweza tukatoka. Akamwambia tutoke. Sasa walipotoka yule msichana, Jean alimwambia maneno makali makali mpaka yule mwanamke akaregea, akamkubalia bila Jean. Akamwambia sawa, hakuna shida, maana na wewe ni mtu unajiweza, uko tajiri. Akamwambia vipi sasa? Naambia tunaweza tukatoka pamoja kwenye hoteli. Walitoka kama kawaida yao, wakubwa wananielewa kipi walichokifanya. Sasa namkumbuke sharti ya yule mwanamke jini, akamwambia Jean usipimi. Sasa Jean kipindi alipolala yule mwanamke alimaliza, alifumba na kufumbua, ajikutana katika ulimwengu wa baharini. Ameshangaa kumuona mwanajini, alimtokea akamwambia Jean, nimekuwa nimekataza hichi kitu cha kulala na mwanamke, lakini nimekuona umelala na mwanamke, sasa hapo umenifikia, nataka nikwambie kitu, nataka nikupeleke kwa wazazi yangu chini ya maji. Njoo alimchukua Jean akamfanyia mazingaumbwe. Jean akajikuta aeleweki, iko chini ya maji katika ulimwengu wa bahari, huku akawa ashaanza kupendana na yule mwanamke, maana alifanyia mazingaumbwe. Huyu mwanamke mkumbuke ni jini, maana majini siku zote wana uwezo wa kushawishi mwanadamu na ukapendana nao. Wamekuwa wakifanya mapenzi yao huku huku, Jean jitambui tena ajui wapi alipo, lakini hapa alikuwa ni katika ulimwengu wa majini. Ndio yule mwanamke akamwambia mimi nitakupeleka kwa mzee wangu ambaye ni mfalme baba wangu, umuone nje atatupa maamuzi kama tutaoana mimi na wewe ama tutaishi vipi. Jean amefurahi. Sasa alipofika kwa mtaalamu ule ambaye ndio mfalme, mfalme amwambia binti yangu, sipendi uikae kuishi na wanadamu, maana wanadamu ni viumbe dhaifu, hawasikiagi hawa. Binti yake anajitetea, anamwambia baba, mimi nishampenda huyo kijana ambaye yeye na mimi nataka kupendana naye mpaka tufunge ndoa. Baba yake anamkatalia, anamwambia basi mimi kijana mimi nitampa mali atoke katika ulimwengu wa bahari akuache binti yangu. Ndio yule mfalme akamwambia kijana, una bahati sana kwa sababu binti yangu alikupenda sana, nakupa hii sanduku ya mali, wewe uende duniani utoke mbali, uende mbali kabisa na binti yangu. Lakini binti yake amesirika, maana kwa ataka uane na huyu mwanaume. Sasa kufumba na kufumbua, amejikuta katika ufuko wa bahari. Ile akasema acha afungue basi ile boxi, angalie kipi kiko ndani. Ameshangaa kuona mali mingi sana, mpaka akapiga fujo akasema ndio mwanzo wa kutengeneza maisha yangu. Siku zimeenda, Jean iko na ile box anakuwa anashakuwa tajiri mkubwa sana, lakini yule binti mwanajini amekuwa akimtokea usiku, anafanya mapenzi yao na kurudia kwa jijini. Naam, asanteni sana kwa msikilizaji umetupatia muda wako kutusikiliza mkasa huu wa muuza maji aliyetoka katika utajiri wa makaburini na kufika katika utajiri wa majini. Hapa kwa shakuwa bosi mkubwa sana. Asanteni sana, msikose kutusubscribe na comment ili mfuatilie mikasa yetu inayofuatia. Karibuni sana.